Amen.
A powerful servant of the Lord.
Yeko na nguvu ya Mungu.
Yesterday here, people who had sicknesses went back home when they were jubilating.
Jana jana hapa ilikuwa kwa nguvu ya Mungu. Watu ambapo walikuwa na ugonjwa walienda nyumbani kama wamefunguliwa, kama wanafurahi.
People who were discouraged, they went back laughing because Jesus had met them.
Watu ambao wamekuwa wamemalizwa nguvu walienda nyumbani kama wanacheka, kwa sababu Yesu amekutana na maisha yao.
Demon possessed.
Mapepo yanatoroka,
We are loosened.
ainawaachilia.
The same Jesus will do it for you tonight.
Yesu huyo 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 tu anaenda kufanya siku ya leo hii tena zaidi ya amina.
Hallelujah. Join us together.
Akaribia hapa karibu,
Shout as we welcome the man of God,
tena piga haleluya kama tunapiga kelele, kama Reverend Peter Marchand anakuja, yeka hapa na sisi, anaenda kubariki maisha yako.
Reverend Peter Marchand. He is here with us. He has come to bless your life. God bless you.
Mungu awabariki, mpige haleluya nguvu.
Amen.
Haleluya. Hebu songa karibu.
Biblia inasema wote tumefanya dhambi,
And the wages of sin is death.
tena malipo ya dhambi ni mauti ama kukufa.
Eternal separation from our loving heavenly God who created us.
Dhambi inafanya Mungu kugawanika na sisi, ama tunagawana na Mungu kwa ajili ya dhambi.
Now, I know the treatment for this spiritual sin.
Na ninajua matibabu ya ile ugonjwa ya kiroho hii.
I know the treatment for this spiritual cancer that all the world. The cross of Jesus Christ
Na msalaba ya Yesu Kristo,
is the last security barrier, if you like.
hiyo ndio msalaba ya Yesu Kristo. Kama unakataa, ndio tena kizuizi ya mwisho ambao unakuwa nayo kwa maisha yako.
It's the last checkpoint.
Hiyo ni hatua ya mwisho ya kuchunguza maisha ya mtu.
And if you avoid the cross of Jesus Christ,
Sasa wewe ukikataa msalaba ya Yesu Kristo
because you want to believe what somebody else says about him
kwa sababu wanataka kuamini kitu mwenye mtu mwingine anaongea kuhusu yeye.
and not what he says about himself. First of all, I sent you another fishing boat.
Cha kwanza nilituma mtu mwingine mwenye anavua samaki ya kwanza kabisa,
But you said, no, my own strength will save me.
lakini wewe ulisema nguvu yako itakuokoa.
The next time you asked me,
Mara ya pili uliniomba,
I sent you a large motorboat.
nilituma kwako liapo kubwa ya injini,
But you said, no, my prayers will save me.
lakini wewe ulisema maombi nimeomba itaokoa mimi.
And the third time,
Tena mara ya tatu
I sent you a helicopter.
nilituma kwako helikopta,
And you said, I'm believing God for a miracle.
wewe ulisema unaamini Mungu akufanyie miujiza.
I answered your prayers.
Mungu anasema nilijibu maombi yako,
But you thought you could save yourself in your own strength.
lakini wewe ulifikiri utajiokoa na nguvu yako na akili yako.
You thought you could save yourself with your own prayers.
Wewe ulifikiri ya kwamba wewe mwenyewe utajiokoa na maombi yako.
You thought you could save yourself by telling me what to do.
Wewe ulifikiri ya kwamba utajiokoa na kuniambia ati Mungu fanya hivi.
I sent you help 3 times.
Nilituma kwako usaidizi mara tatu,
But 3 times you said no,
lakini mara tatu ulisema hapana Mungu, hapana, hapana.
no, no. I will do it my way.
Sasa ulisema utafanya kwa njia yako,
And so many people all over the world,
na watu wengi dunia mzima
they are trusting in their own strength to save them.
wanaamini nguvu yao wenyewe ni ati nguvu yao ndio itaokoa hao ama akili yao.
They're trusting in their own religion to save them.
Watu wengi wanaamini ati dini yao ndio itaokoa hawa.
They're trusting in... I have heard your word,
Nimesikia neno lako
and I respond to it now.
tena ninaikubali wakati wa saa hii.
I now call upon your name,
Sasa naita jina lako,
the only name by which I can be saved.
jina peke yake ambayo ninaweza kuokolewa naye,
Jesus Christ,
Yesu Kristo.
save my soul now.
Okoa nafsi yangu saa hii.
I confess my sins to you.
Ninatambua na kukiri dhambi zangu kwako.
I repent, I am sorry for my sins.
Ninatubu na kusema niko na huzuni kwa ajili ya dhambi zote ambayo nimefanya.
Forgive me for all my sins.
Samea mimi kwa ajili ya dhambi zangu zote.
I now put my faith alone in you.
Imani yangu yote naweka ndani yako peke yake.
I believe with my heart
Ninaamini na roho yangu
what I now speak with my mouth.
kitu ambayo nataja na mdomo wangu sasa.
I have said yes to Jesus.
Ninasema ndiyo kwako Yesu.
Jesus is now my Savior.
Yesu wewe iko mwokozi yangu sasa hivi.
All my sins are forgiven,
Dhambi zangu zote zimesamehewa
and my place in heaven is assured.
na nafasi yangu huko mbinguni imehakikishwa.
I believe it.
Ninaiamini,
I confess it.
ninaitambua ama nataja na mdomo yangu,
I receive it.
ninaipokea
And I thank you for it.
kabisa wewe kuingia katika boma ya Mungu
Welcome you into heaven.
na kabisa wewe kukua mtu wa mbinguni.
So you come
Kwa hivyo kuja,
and let me pray for you.
alafu nikuombee,
Don't be afraid.
usiogope.
Don't be shy.